Tumemkamata mtuhumiwa anajulikana kwa jina la Vitus Nkuna, miaka 29. Huyu ni Mnyambwa, mjasiriamali na mkazi wa Mwangata, manispaa na mkoa wa Iringa, kwa makosa mawili: moja, kusababisha ajali, lakini la pili, kuchapisha taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii. Mnamo tarehe 30 ambayo ni jana, katika eneo la Mgongo, kata ya Nduli, barabara ya Iringa Dodoma, ndugu Vitus Nkuna akiendesha gari aina ya Volkswagen Touareg rangi nyeusi yenye namba za usajili T797 DYC alisababisha ajali kwa kugonga gari aina ya Toyota Probox rangi nyeupe yenye namba za usajili T 975 EDC, mali ya kampuni ya Kings inayojishughulisha na usambazaji wa pombe, na ilikuwa gari hiyo ikiendeshwa na ndugu Godliving Moshi, miaka 35, Mchaga. Huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Mkimbizi, na kisha gari hilo la huyo mtuhumiwa Vitus alikimbia. Lakini baada ya ajali hiyo, mhanga wa ajali hii ambaye ndugu Moshi Godliving aliamua kulifuatilia gari hilo na hatimaye kufanikiwa kulipata eneo hilo na kulizuia eneo la njia panda ya Mtwivila maarufu stendi ya Dodoma, ambapo mtuhumiwa aliligonga tena kwa mara ya pili gari hilo baada ya kuwa liko mbele yake. Lakini mhanga aliomba msaada kwa wakazi wa eneo hilo, kitendo kilichopelekea kutokea vurugu, kwa sababu aliomba msaada baada ya kuona kwamba mtuhumiwa huyu amegonga gari yake mara ya kwanza, lakini baada ya kuja akawa mbele yake akitaka kumzuia, lakini aligonga tena mara ya pili. Sasa vijana hao walikuwa ni wapiga debe eneo hilo la stendi ya Dodoma, ikataka kutokea vurugu, lakini ilisababisha huyo mtuhumiwa kushambuliwa na baadhi ya watu ambao hawafahamiki. Na katika eneo hilo la tukio kulikuwa na askari ambaye alitoa taarifa na kupata msaada kwa askari wengine ambao walikuwa doria barabarani. Askari walifika na kubaini mtuhumiwa alikuwa amelewa sana, huyu Vitus Nkuna. Walimchukua mtuhumiwa kuelekea kituo kikuu cha polisi Iringa, lakini gari yake ilishindikana hata kuiendesha, ilibidi asaidiwe na mtu mwingine kuendesha gari hilo kufika kituoni. Lakini baada ya kufika kituoni, mtuhumiwa Vitus Nkuna alipimwa ulevi na kukutwa na ulevi wa kiwango cha miligramu 453.4 za pombe kati ya mililita 100 za damu, ambacho ni kipimo ambacho tunakipima kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo ni ulevi ambao ni mwingi mno. Sambamba na hilo, mtuhumiwa alichapisha taarifa kwenye mtandao wakati hiyo tukio likiendelea akiwa kituoni, kwenye mtandao wa X kuwa ameshambuliwa na watu wasiojulikana akiwa barabarani mkoani Iringa, na baada ya mapambano na kupelekwa kituo cha polisi Iringa. Hapa nanukuu maneno yake kwenye mtandao kama alivyoandika: nimeshambuliwa na watu wasiojulikana nikiwa niko barabarani hapa Iringa. Baada ya mapambano barabarani tumefika kituo cha polisi Iringa na viongozi wa Chadema wakiongozwa na Mheshimiwa Nyalusi wako nami, tutawajulisha kwa lolote. Hapa alikuwa anajulisha kwa maana wafuasi ambao ni jamaa zake wa karibu wapate hiyo taarifa. Lakini ujumbe huo, baada ya kuwa umesoma ujumbe kwenye mtandao, kulikuwa na ujumbe mwingine ambao ulikuwa unaambatana na huo ambao umeandikwa na Hilda Newton katika mtandao pia, ambao unasomeka ifuatavyo, na nukuu: nimepokea taarifa kutoka kwa viongozi wa Chadema Iringa mjini, wanasema Vitus Nkuna amekamatwa na polisi waliokuwa wamevalia kiraia na amepigwa na kuumizwa sana. Mpaka sasa bado haijajulikana kapelekwa kituo gani cha polisi. Wakati huo Vitus Nkuna ameeleza kwamba alipelekwa kituo cha polisi Iringa na alifuatwa pale kituoni na mtu ambaye ni kiongozi wa Chadema. Hata hivyo, taratibu za kisheria ziliendelea kituoni na kisha mtuhumiwa alidhaminiwa na mtu aitwaye Frank Nyalusi ambaye ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa. Mara baada ya mtuhumiwa kupata dhamana, mtuhumiwa alichapisha tena ujumbe mwingine kwenye mtandao wa X ambao na unukuu: tunatoka kituo kikuu cha polisi Iringa na naelekea kwangu. Kesho tutajua nani alikuwa wanataka kunikamata barabarani usiku huu kwa kunizuia mbele na nyuma. Tutajuza umma kwa kila hatua. Hizi ni taarifa zingine ambazo alichapisha, lakini kimsingi mtuhumiwa baada ya kuwa amefanya tukio la ulevi na kugonga gari ya mtu ambaye tumemtamka hapo, gari alipelekwa kituoni na gari ya yule victim ilipelekwa kituoni na yeye mwenyewe na alidhaminiwa kupitia kwa kiongozi wake huyu anaitwa Frank Nyalusi. Lakini ameendelea kuchapisha kwamba kuna watu ambao walimzuia mbele na nyuma, huku akijua sasa kwamba yeye alikuwa ni mlevi na amesababisha ajali na alifika kituoni na akapewa dhamana. Sasa hii ni kutaka kuleta taharuki kwa watu na kuonyesha kwamba matendo kama haya yanajiendeleza kama alivyokuwa anatoka mengine matukio kwenye mtandao ambayo ni ya ajabu. Kwa mtuhumiwa aliripoti kituoni leo tarehe 1 kuhusiana na tukio la ajali.
Hata hivyo anaendelea kuhojiwa kuhusiana na kosa la kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni na kutaka kuzua taharuki kwa wananchi. Kwa sisi tunaendelea na uchunguzi wa taarifa hii na atafikishwa mahakamani kwa matukio yote mawili, la kwanza la kusababisha ajali, lakini pia na ile la ulevi, lakini pamoja na ile la kuchapisha taarifa ambazo ni za uongo katika mitandao ya kijamii. Kwa sisi tunatoa onyo kwa watu wa aina hiyo kwa sababu huo ni uvunjifu wa sheria. Tunayo Cyber Crime Act ambayo itatoa mwongozo wa namna ya kumshughulikia huyu kisheria. Kwa hiyo tunakamilisha uchunguzi na baada ya kukamilisha uchunguzi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu hizo tuhuma zake.
Mahali popote nitakapokuwa na kupeleka hizo taarifa kwa hao waliokuwa wanataka kuniua. Hiyo kazi ya kufuatilia mienendo yangu na mawasiliano yangu kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mahakamani London ilianza tarehe 22 Agosti 2017. Sasa nataka tutafakari kidogo hiyo tarehe 22. Ni tarehe muhimu. Mnakumbuka hadithi ya ndege ya Bombardier ya Magufuli iliyokamatwa Canada? Mnakumbuka ile taarifa ya kukamatwa ile ndege ya Air Tanzania Bombardier, niliita Bombardier ya Magufuli, ilikamatwa Canada. Hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wa waandishi wa habari, sijui kama na nyie baadhi yenu mlikuwepo, tarehe 18 Agosti 2017 pale Courtyard Hotel karibu na nani na Seaview pale, tarehe 18. Siku mbili baadaye nikakamatwa. Mnakumbuka habari ya kwenda kupimwa mkojo? Nikakamatwa, nikalala ndani, nikalala Central. Kesho yake wakanichukua kunipeleka, kesho yake tarehe 21 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kunipima mkojo. Nilipowakatalia wakaniachilia huru. Katika matukio yote ya kukamatwa na Magufuli, alinikamata mara 8, nilifunguliwa kesi mara 7. Tukio pekee ambalo sikufunguliwa kesi ni hiyo habari niliyoitoa ya kukamatwa kwa hiyo ndege ya Air Tanzania na kukataa kupimwa mkojo. Kesho yake ndio wakaanzisha huu mpango wa kuniweka under surveillance, wa kuhakikisha kwamba nafuatiliwa kila mahali napoenda kwa kutumia njia za kielektroniki. Mtakumbuka kwenye press conference ile, kabla sijazungumza habari ya ndege ya Bombardier ya Magufuli, nilizungumza juu ya kufuatiliwa na watu. Nakumbuka eh? Kila nikienda kuna kagari kananifuata, na nilitaja hiyo gari na namba zake. Nikasema Simon Sirro IGP na mkuu wa usalama wa taifa wakati huo alikuwa Kipilimba, nikasema waambieni watu wenu waache kunifuatafuata. Mimi sio gaidi, mimi ni mpinzani wa serikali, kama mtakumbuka. Kwa walivyogundua kwamba nimegundua wananifuatafuata, wakaamua sasa kutumia njia za nini? Za kielektroniki, kuitumia Tigo. Kwa ile surveillance imeanza tarehe 22 Agosti, nimeachiliwa mimi jana yake baada ya kukataa kupimwa mkojo.